Chama naika kwa Mzamiru Yasin. Mzamiru kaamua kuitupa mbali kule, watu wakimbizane sasa pembeni kule, ataachwa Augustine Okrah anaiweka ndani kule kumtafuta sasa Mzamiru Yasin Selembe. Dakika 38 zimetosha ubao kusomeka 0-0 na sasa inasomeka 1-0. Mchezaji ambaye akiwepo uwanjani kama hayupo na kama hayupo kama yupo, anawanyanyua mashabiki wa Simba kwa goli la kutangulia. Ilitumbukizwa ndani kule, akajitangulizia mwenyewe moja tu. Kadedi aliruka lakini hakufika mahali mpira ulitakuwa upite, umepita chini yake ule mpira ukipita kwenye mbavu zile za Kadedi. Wamemkaribisha kwamba karibu. Frank Kahole kontra yake imezidiwa maarifa na Chama. Kude Moses Phiri ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Sako. Sako anaingia ndani ya boksi. Sako anatambaa, anatambaa, anaambia mimi ndo Pape Ousmane Sakho. Anarejea kwenye kikosi cha Simba na kufunga mchezo huu. Michezo kadha wa kadha alikuwa nje, sasa ameingia akitambaa kama dume la nyani lile linalotembea peke yake, Waswahili wanaliita genda heka. Amekwamisha moja kwa moja mpira ule akimwacha nyuma beki captain Baba Ubaya. Kadedi angefanya nini? Kadedi, Kadedi, dakika 3 tu za mwanzo, Baba Ubaya kakimbia we, kataka na kuvuta, lakini wapi. Sako kaambia Kadedi, wadedi wapi? Kulia, mimi naiweka kushoto, ikaenda kushoto mwa golikipa. Sasa ikawa Simba wanatafuta alama tatu, lakini Chama yuko chini, Mzamiru yuko juu, anaziomba kule. Maana mapema nikasema kama ana jambo lake hivi. Imepigwa ndefu ndani kumtafuta Zimbwe Junior, ameitema kwa kifua, nafasi ile kwa Simba, goli la tatu, goli la tatu anaiweka mwenyewe Augustine Okrah, winga kiberenge, ilipigwa pinpoint mbali kweli kweli kule, kana kwamba angeichelewa hivi, lakini Zimbwe Junior akaijaza ndani, ikakutana na Augustine Okrah, yeye na Kadedi akafanya kile kile ambacho wenzake wamefanya. Augustine Okrah akiongeza idadi ya magoli yake na sasa kufikia 3 kwenye NBC Premier League msimu wake wa kwanza. Mechi ya 8 wanacheza Simba, yeye anafunga goli la tatu. Ni goli la tatu kwa Simba leo hii na ni goli